Nipo na mwamba wa Umalila Baraka Mpenja ambaye ameitangaza mechi ya tamasha la Yanga Day ambako Young Africans walikuwa wenyeji dhidi ya Aigles du Congo ya kutokea kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wamepoteza kwa kufungwa magoli 2-1. Bwana vipi?
Niko vizuri.
Bwana, naweza kusema hii ndio mechi ya kwanza kwenye kutokea ligi na nilimalizike, si ndio? Unakuja kuitangaza Young Africans, si ndio?
Toka ligi imemalizika, ligi kuu, kuna fainali.
Ndio finali. Kwa hiyo tunasema tokea finali ya FA.
Fainali ya kule Pemba. Lakini ni mechi ya kwanza kuelekea msimu mpya 2026-27. Imekuwa ni mechi nzuri. Wale Le Aigle du Congo huenda walialikwa, hawakuambiwa kwamba hili ni tamasha. Unajua shida kumwalika mtu, humwambii kama chakula hakitoshi. Anakuja anakula akiba yote, ndio walichokifanya wale jamaa. Kitumbua kimeingia mchanga, mechi imekuwa ni ngumu, wamecheza vizuri. Wale ni washindi wa pili wa ligi kuu ya Kongo msimu uliopita kwa maana ya DRC.
Bosi umepoa. Umepoa.
Mambo Lina, unaendeleaje?
Poa. Naendelea vizuri.
Vipi, naona mmefungwa.
Tumefungwa lakini sio kinyonge. Unfortunately enough, ukiona timu tuliocheza nayo inashikilia nafasi ya pili kwenye ligi ya Kongo na wana tofauti ya alama moja tu. TP Mazembe akiwa kinara na alama 30, wenyewe wana 29. Na umeona wametuchezea boli. Kwa hiyo it was a good match while watching. Ilikuwa ni halali yao kufunga kwa sababu wamecheza mpira mzuri sana.
Wanasema usicheke mamba ingali.
Mwanangu, sasa ka video kuna muda unajiuliza ile video ilikuwa ya nini?
Jibu hiyo methali unaijua hiyo, usicheke mamba ingali.
Bado hujavuka mto. Bado hujavuka mto. Yes.
Sasa ilikuwa jana niliona na wakati wa surprise, wakati bosi Ghalib Said Mohamed anampapasa Simba kwenye surprise, mliweka goli la jana la Kenya Polisi kwamba mtani amepigwa kidude. Sasa mambo yamebadilika.
Things went wrong. But you see, things they have went wrong. But every team, the team they have shown each other kwamba sisi ni yani wameonyesha opponent Yanga kwamba mimi nina kiwango changu, aglo nani aglo de nani, wameonyesha kiwango chako. Kwa hiyo what I can say, timu kubwa imeibuka na matokeo, but naisifu nanili timu ya Kongo, it was good. Yani ina wachezaji wazuri wanafanya blocking, yani they were perfect good kwa kweli. That's why they deserved to win the match of today. Mimi sijaumia because ni siku ya kilele cha wananchi, nimefurahi na vitu vingi, so matokeo yasinifanye nipoteze ile furaha yangu, yeah.
Shukrani sana Lina, nimefurahi kukuona.
Okay. Nimefurahi pia. Bosi umepoa. Niokoteshe hata 10,000 basi nani Baraka. 10,000 tu mimi.
Ninayo hela, ninayo.
Hebu tuiangalie. Ah, umepoa.
Lina Yanga.
Ndio. Tulikuwa tunazungumzia mchezo huu wa leo, ukawa unazungumzia namna gani ambavyo umeutangaza na vitu vingine.
Ndio. Of course ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo imekuwa na ushindani mzuri. Nafikiri Le Aigle du Congo wamewapa Yanga mechi ambayo ilistahili. Maybe hawakuambia kwamba ni tamasha. Kwa hiyo wamekuja wameuma meno, wamekaza, wamewapa mechi kweli. So far yalikuwa ni majaribio mazuri sana kwa wachezaji. Tuliona kipindi cha kwanza mwalimu ameanza na wachezaji 11, kipindi cha pili akabadilisha wachezaji wote 11. Pamoja na kwamba ilikuwa mechi ya kirafiki ya tamasha, lakini ilikuwa ni kuangalia uwiano wa wachezaji na viwango na wanavyo adapt kwenye mbinu za kocha kuelekea mechi ya tarehe 12 pale Zanzibar. So far mimi nimekuwa impressed na namna ambavyo wachezaji wa Yanga wamecheza. Kwa mfano Shashamani Peter Shalulile ni mchezaji mkubwa all time goal scorer wa ligi kuu ya Afrika Kusini, ni mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Namibia, mfungaji bora wa muda wote wa Nedbank, na ni mchezaji kutoka PSL ligi ya Afrika Kusini ambaye ana magoli mengi zaidi katika CAF Champions League. Hiyo ni inakuashiria kwamba huu mchezaji lazima pesa isikae benki, lazima itoke uweze kumsajili. Pesa lazima itumike kumsajili. Amefunga goli, ni mwanzo mzuri kwake na anampa confidence Kubwa zaidi kuelekea kuanza kwa msimu mpya. Halikuwa goli tu, ni goli ambayo amefunga Shashaman Peter Shalulile, na kwenye kutambulishwa alisema akisikia mechi ya tarehe 12 dhidi ya Mtani anapata msisimko na vinyweleo vina msisimko. Kwa hiyo nafikiri anaweza akafanya vizuri msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania.
Unajisikiaje kutangaza goli la Shalulile la kwanza kama mchezaji ambaye anaichezea Young Africans kwa mara ya kwanza? Utambulisho wake umekuwa ni mkubwa na watu walikuwa wanatarajia makubwa zaidi kutokea kwake.
Mimi nimejisikia raha kutangaza goli la Peter Shalulile. Mimi kama mtangazaji napoona mchezaji mkubwa barani Afrika, mchezaji ambaye amefanya makubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, amefanya makubwa na timu ya taifa ya Namibia, amekuwa na kiwango bora kwa muda mrefu. Kufunga magoli ni sanaa anayoiweza, anafanya anavyotaka, anafunga anavyotaka. Why not? Nisifurahi? Nimefurahi kutangaza goli la Shalulile. Nafikiri mengi yanakuja na nitatangaza. I hope. Na ni nzuri kutangaza mchezaji kama yule. Mimi huwa nafurahi kuona mchezaji mzuri anakuja kucheza soka la Tanzania. So Shalulile Shashaman anapokuja kuibariki ardhi ya Tanzania, soka la Tanzania, to me ni big yes, big okay.
Ndio. Sawa sawa. Sawa, tumalizie. Tamasha umelionaje? Umeenjoy burudani ya wananchi siku hii ya leo?
Vibaya vibaya. Nimeenjoy sana tamasha la Young Africans Yanga Day. Limekuwa ni zuri kama ambavyo Simba Day walikuwa wamefanya vizuri mno. Burudani ilikuwa nzuri, wasanii, namna ambavyo Ahmed Ally aliingia na Simba. Of course ilikuwa tukio la kuogopesha na mimi nikapata wasiwasi wakitoka kwenye keji mle, tungejua wana Simba wana uwezo wa kukimbia kiasi gani, eh? Yaani ingekuwa kama kuchoma moto kwenye msitu, utajua kinyonga anakimbia, eh? Ilikuwa ni balaa sana, lakini ilikuwa amazing. Nafikiri ndio ilikuwa tukio kubwa bora la siku kwangu mimi. Lakini performance ya Alikiba ilikuwa nzuri, mechi ikawa nzuri. Polisi Kenya wakatia mchanga kwenye kitumbua, shughuli kaharibika, wananchi wakafurahi na mambo yakabadilika, na wenyewe Simba wamepata nguvu ya kuwacheka wenzio. Lakini leo imekuwa ni nzuri. Kwanza nimefurahi kuona kwa mara ya kwanza kwenye historia Yanga inamruhusu Ally Kamwe anafanya utambulisho wa wachezaji.
Mara ya kwanza.
Imekuwa ni nzuri na kila kitu kizuri lazima kina mwanzo wake. Kwake ilikuwa ni experience nzuri. Nimemuona dakika za mwisho sauti imetoka, lakini that is ndivyo ilivyo kuongea kwenye energy ambayo sio zungumza sana inakuwa si rahisi, lakini nimefurahi kumuona mwenyekiti wa wasemaji Afrika akitangaza wachezaji, akitambulisha wachezaji. Ahmed Ally nimemuona mara nyingi anafanya vizuri, nimeona Bugatti anafanya vizuri, alikuwa anafanya vizuri sana. New era Yanga kwa mara ya kwanza wanampa Kamwe anafanya kazi hiyo. Tunaona akina Kitenge wakati mwingine wanafanya, akina Babu Zembwela alifanya, lakini safari hiyo akaambia mwenyekiti kafanye. Superb. Tukio la pili kubwa, wasanii ma legend. Mimi napenda sana muziki wa zamani, akina Dudu Baya, akina Madi, nimemuona Mheshimiwa Temba, nimemuona Chege Chigunda, Fidi Kiwale. Sisi wazee wa zamani wametukumbusha mbali sana. Na safari hii vijana wa kizazi kipya hawa, wasanii wa kizazi kipya hawa sasa hivi hawaamini macho yao. Ma legend wamerudi kwenye trend, wanafanya balaa kubwa. Ile miaka 30 ya Bongo Flava wanakula show.
Na wanakula show kila siku.
Mtu amefanya show jana Mwanza, kaja kufanya Yanga. Na hii idea ya Yanga ya kuwaleta legends, mimi nawapongeza kwa sababu aliyewaza huku chini aliwaza vizuri kwamba sasa hivi legends ndio wanafanya vizuri. Hata Mlimani City walifanya vizuri mno. Unakumbuka Kibra, Kroboto, Saa Nature alifanya balaa kubwa, Mwanza alifanya balaa kubwa, Kong Master, you better watch your back. You better watch your back. Mambas 24 amefanya kazi nzuri na amekuwa na trend, amefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tukio limenifurahisha sana. Lakini DJ Ali B kwangu mimi the best. Ile hype aliyoifanya DJ Ali B ni superb. Hata wasingekuwepo wasanii, angepewa tu peke yake, nafikiri anawapatia wananchi, anajua sana kucontrol crowd. Superb. Mfikishieni salamu DJ Ali B, fantastic performance on kwenye mashine pale, fanya balaa kubwa sana. Tukio lingine kubwa, Yanga wanafanya vizuri sana kwenye mafataki.
Nimefurahia sana.
Nafikiri wanatumia hela nyingi. Pengine wanatumia hela nyingi sana.
Pigwa.
Sio kupigwa tu. Fantastic. Tukio lile la fireworks, mafataki. Nafikiri Yanga the best of the best. Hii nazungumza nina uhakika best of the best kwenye mafataki yale, Yanga hana mpinzani Bongo. Lile tukio limekuwa zuri sana. Kwa hiyo limekuwa tamasha nzuri, mwisho wa siku mechi nzuri, mechi nzuri ya mpira imenifurahisha. Yanga wamepewa kipimo kizuri kama ambavyo Simba walipewa kipimo kizuri. Tukutane Zanzibar tarehe 12.
Mwamba, mimi nikushukuru na nikutakie usiku mwema.
Nimefurahi manjonjo manyonjo Zakwani, Hussein Zakwani. Tusubiri kuone.
Subiri kuona.
Huku kuna Kelecho Mahawa
Huku kuna
ana mambo namna hii, udambwi udambwi. Huku kuna nini? Hussein Zakwani, shehe mwenye ndevu amekosa goli.
Mustafa.
Kuna moja ilipigwa alimanusura afunge, angefunga leo mtano ungesikia Benzema mpya.
Benzema
Baraka poshikamoo.
Mambo marahaba, ujambo? Uko vizuri?
Huyu ni Baraka Mpenja, namfahamu sana.
Ehe.
Kuna siku moja nishawahi kumtega pale nani uwanja wake mpira miaka ukanipaga ile kama nakumbuka.
Ndio.
Lakini nikasema leo hii nitakuona.
Nakushukuru sana baba. Haya, shukrani.
Naomba nisaidie hela chakula.
Chakula bei gani?
Yoyote.
Ipo. Hii sina kutosha. Hii unakula paki na baki. Hii nauli narudia nyumbani.
Sawa.
Au unataka na hii?
Yeah.
anataka na nauli yako.
No, ya nauli mimi naelekea Tabata. Na Tabata Segerea.
Hii inakutosha. Basi ongezea na hii. Hapo nauli na unakula.
Thank you.
Assalamu alaikum. Haya.
Bye. Mpenja TV.
Pole.
Waga nafuatilia sana.
Haya, poa. Tuko vizuri.
Kwa kabisa tuko vizuri.
Mtu wa watu mimi bwana. Watu wangu hawa.
Ya, ni kweli lazima wafurahi.
Mambo si yameenda vizuri?
Kabisa, mujarab.
Tumemaliza. Yusuf tuko sawa sawa. Leo siku na kesha au bado?
Kesha lazima bwana.
Mali umeziona leo?
Nyingi sana anakosaje?
Umeona pensi walizovaa mashabiki wa Yanga leo Yusufu?
Ameona macho ya kwake tena kuchagua.
Amepiga picha kweli Yusufu, hajasahau.
Na mimi nilikuwa hajasahau.
Alirekodi, alibofya kurekodi. Wananchi wana hatari.
Umemsahau Ruge. Yule ndo ana balaa.
Hatari leo. Lugha.